Leo ni kumbukumbu ya miaka 8 toka lilipotokea shambulio la bomu wakati wa mashindano ya marathon huko Boston nchini Marekani, ambalo lilitokea Aprili 15 ya mwaka 2003 kwa ndugu wawili kutekeleza shambulio hilo. Wakati ikiaminika kuwa michezo kwa ujumla wake ni moja kati ya maeneo salama na yanayovutia kila mtu, na zaidi kwa kubeba wapenzi na mashabiki kila kona, kuchukulia mfano wa soka namna linavyopendwa, riadha, masumbwi na hata michezo mingineyo. Lakini furaha kwa upande wa wafukuza upepo siku hiyo ikageuka kuwa huzuni na hofu. Hii ni pale ambapo watu wawili waliotajwa kuwa ni magaidi walipojivika nyuso za ushabiki pasina shaka na hofu mbele ya umati wa mashabiki, wakatekeleza na kufanikiwa nia yao baada ya kupanda na mabomu mawili ya jiko la kupikia ambayo yalilipuka sekunde 14 tu umbali wa mita 110 saa 2 na dakika 49 karibu na mstari wa kumalizia mbio hizo. Bomu hilo likaua watu watatu na kujeruhi mamia ya watu wengine pamoja na kupoteza viungo vya watu 17 katika tukio hilo. Hakuna ambaye angeliweza kuamini kama jambo hilo lingetokea. Kama tujuavyo, matukio yanapotokea ya namna hii, uchunguzi mkubwa hufanywa. Siku tatu baadaye, ofisi ya upelelezi ya FBI nchini Marekani ikatoa picha za washukiwa hao wawili ambao ilikuja kugundulika kuwa ni ndugu wa Chechen Kazakhstan American ambao ni Dzhokhar Tsarnaev na Tamerlan Tsarnaev. Vyombo vya habari navyo vikatangaza tukio hili. Kufuatia kutambuliwa kwao washukiwa hao, iligundulika pia katika kutekeleza adhma yao hiyo, wawili hao walimuua mmoja wa polisi na pia walifanikiwa kumteka nyara mtu mwingine ndani ya gari lake. Lakini hata hivyo, katika makabiliano nao walipigwa risasi na polisi katika eneo la karibu la Watertown, wakati ambapo maafisa wawili nao walijeruhiwa vibaya, na taarifa zinasema mmoja kati ya polisi hao alikufa mwaka mmoja baadaye. Tamerlan yeye alipigwa risasi mara kadhaa katika mwili wake na kaka yake Dzhokhar alimkimbiza wakati akitoroka kwenye gari lililoibiwa. Tamerlan alikufa muda mfupi baadaye. Msako mkali ambao haujapata kutokea kwa Dzhokhar ulitokea mnamo Aprili 19 na maelfu ya maafisa wa utekelezaji wa sheria katika eneo la Watertown ambalo lilikuwa limefungwa. Karibu saa 12 jioni, mkazi mmoja wa Watertown alimgundua Dzhokhar akiwa amejificha kwenye boti nyuma ya nyumba yake. Bila ajizi, Dzhokhar alipigwa risasi na kujeruhiwa na polisi kabla ya kuwekwa chini ya ulinzi. Wakati wa mahojiano, Dzhokhar alisema kuwa yeye na kaka yake walichochewa na vita vya nchini Iraq na Afghanistan, na kwamba hali hiyo iliwaweka kuwa watu wenye misimamo mikali lakini wasio na uhusiano wowote ama na kikundi chochote cha kigaidi vya aidha nje ama ndani ya eneo hilo. Lakini yeye alikuwa akifuata uongozi wa kaka yake. Cha kushangaza, anasema kuwa yeye amejifunza kutengeneza vifaa vya kujilipua kutoka kwenye moja ya jarida la mtandaoni la Al-Qaeda katika rasi ya Uarabuni. Amesema pia walikuwa na nia ya kusafiri kwenda New York nchini Marekani kwa lengo la kufanikisha ahadi yao ya kupiga bomb Times Square. Aprili 8 ya mwaka 2015 alihukumiwa kwa mashtaka 30 pamoja na kutumia silaha ya maangamizi na uharibifu mbaya wa mali na hata kusababisha kifo. Miezi miwili baadaye alihukumiwa hukumu ya kifo, ingawa mnamo Julai 2020, yani mwaka jana, hukumu hiyo iliachwa wazi kwa ajili ya kusikilizwa upya kwa kesi. Leo ni miaka 8 toka lilipotokea shambulio la bomu wakati wa mashindano ya marathon ya huko Boston nchini Marekani lililotokea Aprili 15 ya mwaka 2013. Michezo ni furaha, michezo ni amani, michezo ni upendo. Tahadhari zaidi ziliendelea kuzingatiwa toka wakati huo.